Haleluya. Tunaendelea kujifunza somo ambalo linasema uchumi wa familia ya Kikristo. Uchumi wa familia ya Kikristo. Mara ya mwisho tuliona kwamba tunapozungumza kwa habari ya uchumi, tunazungumza kwa habari ya swala zima la kutafuta, kutumia na kuhifadhi. Na tukasema kutafuta ni kutafuta fedha, ni kutafuta mali, lakini mali ni pamoja na watu. Watu ni mali. Kama ambavyo kuna fedha, kuna mali pia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kala mandere boseka yaga. Tulijifunza mambo mengi ile wiki iliyopita rafiki zangu, ikiwemo swala zima la kukaa na watu vizuri, maana watu ndio lango la sisi kufanikiwa. Tunawahitaji watu kwenye kuonyeshwa njia, kushauriwa. Tunawahitaji watu kwenye vibarua na mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunawahitaji watu bila kujali umemzidi kipato ama amekuzidi kipato, unamhitaji. Kuna mahali utamhitaji. Kwa hiyo kama kuna kitu cha kutunza ni mahusiano na watu. Bwana asifiwe. Lakini kitu kingine tukasema tunatafuta fedha, na baada ya kupata fedha tunahitaji sana kuwa na discipline ya kuzitumia fedha. Tunahitaji kuwa na adabu katika kuzitumia fedha. Tulisema mambo mengi, maana tukasema kwamba usiekeze pesa kubwa mahali ambapo haitarudi, hususan fedha ambayo unahitaji kwa haraka. Bwana asifiwe. Pesa ambayo unahitaji kwa haraka ni mtaji. Tulisema ukipata faida zako zote, cha kwanza tenga mtaji. Mtaji wa kwanza wa kutenga ni kiasi ulichoingiza kwenye hicho kitu ulichofanya. Kama umeenda kulima, umeenda kufanya biashara, ukapata faida ya milioni 1 na ulitumia mtaji wa 500,000, cha kwanza kabisa unapopata milioni 1, chukua ile 500,000, sio ya kwako, kwa sababu ile ni mbegu. Kwa hiyo usile mbegu. Bwana apewe sifa. Alafu cha pili, waza kwamba je, unataka tena kwenda kuotesha tena 500,000 au unataka kwenda kuotesha milioni 1? Kama unataka kwenda kuotesha tena milioni 1, tenga tena ibaki milioni 1 kabisa, ujue kwamba hii sio pesa yangu. Weka mahali ambapo unajua utaigusa, kwa sababu hiyo ndio ya kwako. Sasa Roho Mungu ananiambia niseme kidogo kabla sijaenda kwenye leo. Roho Mungu anachoniambia niseme na wewe swala la kukopa na kukopeshwa. Achana na taasisi. Swala la kukopeshana sisi kwa sisi. Usikopeshe mtu. Fadhili mtu. Haleluya. Narudia. Usikopeshe mtu, mfadhili mtu. Kuna tofauti ya kukopesha na kufadhili. Kukopesha ni unampa ili akurudishie kwa sababu unahitaji na ulichomkopesha. Kumfadhili ni unampa akurudishie asikurudishie. Sasa tafsiri yake ni nini? Pesa ambayo unaitaka wiki ijayo, anakuja show, anakwambia nipe tu, yani nimechelewa tu kidogo, yani ni kesho. Hey, ni kesho, yani ameituma akakosea. Ni kesho. Unamwambia lakini mama nani usije ukanikwaza eti wiki ijayo ndo naenda kuchukua mzigo. Kweli nakupa lakini usicheleweshe. Acha ujinga, acha ujinga. Kesho mwambie kesho sio mbali, subiri. Hamjanielewa. Hata siku moja usije ukajidanganya eti pesa unayohitaji wiki ijayo utampa shosti yako akurudishie kesho. Hiyo kitu haipo. Wakopaji wanapoenda kukopa wanaangalia boya ni nani. Na ili umpe hela, hata wewe mwenyewe hata mimi, ili upewe hela utasema narudisha mwakani. Unasema kesho. Alafu kesho ndio utaelewa sasa. Sasa unajua aliyekukopa ni nani? Ukimfuatilia ana pesa, ni tajiri kuliko wewe.
Ukimfuatilia ana mzunguko kuliko wewe. Tafsiri yake nini? Amekuona wewe boya, kwa anakuja kuchukua za kwako, mzunguko wake usikwame. Alafu wewe kijayo mzunguko wako utakwama. Ukimfuata atakuchenga, atakuchenga, na usipoangalia yani haitarudi kabisa. Ama ikirudi ushatoka nje ya mstari kabisa na biashara ushachaga, usharudi kijijini kwenu, ndio unarudishwa hela. Kwa hiyo unaposema usikopeshe fadhili, namaanisha hivi: kama mtu amekuja kukopa, mpe hela ambayo akupe asikupe, haiathiri mzunguko wako. Bwana apewe sifa. Usitoe pesa iliyoko kwenye mzunguko useme utampa mtu akurudishie kesho. Asiporudisha kasha kupunguzia mwendo. Mpe mtu pesa ambayo bwana ilikuwa imekaa tu hapo kwamba airudishe asirudishe, haiathiri kazi zako. Kama hauna hiyo pesa iliyoko idle, mwambie sina. Nukta. Sikiza, ugomvi wa kumnyima mtu pesa unaisha haraka kuliko ugomvi wa kumdai mtu. Narudia. Yaani ukiwa hauongei na mtu kisa eti amekuja kukukopa ukamnyima, mtanuniana wiki tu, baada ya wiki mtaongea. Lakini ukiwa umegombana na mtu kisa umkopesha hela hajakurudishia, inawezekana urafiki wenu ukafa milele. Kama unataka uadui na rafiki yako, mkopeshe hela afu ashindwe kukurudishia, urafiki unaisha. Sio kwamba amependa, ameshindwa kukurudishia. Sasa mtaongeaje? Ili muongee, ili muende sawa, ninatakiwa akupe lako. Inawezekana wewe huna neno na yeye moyoni mwako, hauna shida, lakini yeye hawezi kuwa na amani na wewe kwa sababu unamdai. Sasa nini tafsiri yake? Mpe mtu pesa ambayo ukiona anateseka sana, unaweza kumuita kumwambia, bwana, najua hali yako ni ngumu, ile hela nimekusamehe. Haleluya. Sasa ni hela gani hiyo? Ni hela ambayo haiathiri mzunguko wako. Sema asante baba mchungaji. Cheka. Na wewe nenda kiboya boya ndio uone kama utatoboa kwenye haya maisha. Haleluya. Hilo ni kutoka kwa Bwana. Tende na la leo sasa. Kichwa kidogo cha leo kinatuongoza kwa habari ya changamoto. Leo juma la pili kichwa kidogo kinasema hivi: fursa za kiuchumi zilizopo kwenye maeneo yetu katika nchi yetu kwa ajili ya kujenga uchumi wa familia. Fursa za kiuchumi. Kutoka 4:2. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako? Akasema, fimbo. Mathayo 14 mstari wa 15 mpaka 21. Hata palipokuwa jioni, wanafunzi wake wakamwendea wakisema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa imekwisha na saa imekwisha pita. Uage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Bwana apewe sifa. Kichwa cha leo kinasema fursa. Asa, uchumi ni kutafuta, uchumi ni kutumia, uchumi ni kuweka akiba kwa ajili ya future, ama ni kuwekeza. Katika kutafuta, huwezi kutafuta usipokuwa na chanzo. Asa tunaambiwa hivi, kwenye kila eneo ambalo kuna watu, kila eneo kuna fursa, bila kujali ni jangwani, bila kujali ni katikati ya pori, bila kujali ni mlimani, bila kujali ni mazingira duni, kuna fursa. Hallelujah. Kuna fursa. Maana yake kuna neema, kuna chance. Na maandiko tuliopewa yametolewa mfano kwa watu wawili, Yesu na wanafunzi wake na Musa nyuma ya bahari.
Na mbele ya jeshi la Farao. Haleluya. Shika hiyo. Musa katikati ya bahari na jeshi kubwa la Farao, bila boti wala ngalawa wala meli ya kuvuka bahari, bila hata mkuki wa kukabiliana na maadui. Fursa kubwa ya kwanza ambayo tuko nayo kwenye maeneo tulionayo ni matumizi mazuri ya mdomo. Haleluya. Lekarabashanda. Ninakumbuka mambo yangu mengi niliyofanikiwa kwa kukiri kwa mdomo, lakini najizuia nisiseme. Ila nakwambia fursa ya kwanza ulionayo ni mdomo wako, matumizi ya mdomo wako. Mtaji wa kwanza ulionao ni kinywa chako, kuikiri kesho yako unayoiona hata kama mfukoni hauna mia. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaona nini kwenye akili zako? Biblia inasema aonavyo mtu ndivyo alivyo. Unaona nini? Kama unajiona wewe ni fukara wa kutupwa, wewe ni fukara wa kutupwa siku zijazo hapo mbele. Kama unaona umefilisika umerudi nyumbani, siku zijazo hapo mbele utafilisika, utarudi nyumbani. Kama unajiona wewe ni tajiri miaka ijayo, hata kama hauna dala, miaka inayokuja wewe ni tajiri. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini nakwambia mtaji wa kwanza ni kinywa? Ni kwa sababu wakati ambapo Musa yuko katikati ya bahari na majeshi ya Israeli, walianza kumlalamikia. Silaha ya kwanza aliyoitumia ni midomo yake. Midomo yake alitumiaje? Aliwaambia, nyamazeni tu mkauone wokovu Bwana atakaowatendea leo. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Na hayo majeshi ya Farao mnayoyaona hapo nyuma hamtayaona tena milele. Haleluya, haleluya. Hayo majeshi yataondokaje ondokaje hajui. Hayo majeshi yatakufaje hajui. Lakini anakiri, maana anajua Bwana atashughulika na sisi tutapona. Haleluya. Kabla hujaanza kulia, tangaza ushindi. Kabla hujaanza maombi, tangaza ushindi. Kabla hujaanza biashara, tangaza ushindi. Kabla hujaenda kulima, tangaza mavuno. Tamka mwaka huu unanunua gari. Tamka mwaka huu ninalima. Tamka, maana Mungu ameweka mamlaka ya kuumba kwenye midomo yetu. Haleluya. Sasa baada ya Musa kutangaza ushindi, ndipo akarudi kwa Bwana. Bwana akamwambia, usinililie mimi. Simama katika lile neno ulilokiri. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Si ushawatangazia ushindi? Waambie waendelee mbele. Musa akasema tunaendeleaje sasa? Akaulizwa una nini? Akasema nina fimbo. Haleluya. Fimbo na bahari. Ndio. Hiyo 10,000 ulionayo unajua inaweza kukutendea miujiza. 100,000 ulionayo pia inaweza kubadilisha maisha yako kabisa. Jina ulilonalo huna mia, lakini una jina hapo mtaani laweza kubadilisha maisha yako. Uwezo wako wa kufanya vibarua unatafuta wewe ndio utafute wenzako, hiyo ni mtaji tosha. Haleluya. Kwa hiyo kwa habari ya fursa, usidharau kidogo ulicho nacho. Usidharau kidogo ulicho nacho. Usidharau kibiashara kidogo unachofanya. Usidharau vibarua. Usidharau kibarua unachofanya kisa umetukanwa wakati unalipwa. Usidharau. Usidharau. Umewahi kujua mshahara wako kwa mwezi ni shilingi ngapi? Unalipwa hela nyingi sana. Kama una Kama unafanya vibarua vya 20,000 kwa siku na wiki na siku 7, fanya mara 4, 20,000 shilingi ngapi? Ni 80. Alafu 80 fanya tena mara 4 ni 360,000. Sasa wewe huoni kwamba wewe ni mfanyakazi unalipwa 360,000 kwa sababu unapokea 20,000, 20,000. Hujui kwamba kwa mwezi ni 360,000? Hujaweka huko ramani zako nyingine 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 nyingine. Umepiga kaudalali kama maharage hapo, umepiga kaudalali ka plot hapo, umepiga hii. Hivi unajua inawezekana kwa mwezi unaingiza milioni? Umewahi kuwaza hicho? Hallelujah. Sasa kwa nini udharau? Sikiliza, ikifika asubuhi, amka, vaa inaitwaje ile? Skin au skin suruali. Usivae jeans, usivae jeans. Nimesemaje? Usivae jeans, itakuchubua. Vaa suruali simple, vaa. Alafu kwa ile style yako unaotokaga tu, nenda kiroho safi. Nenda kafanye kazi yako kwa furaha. Kafanye kazi yako kwa furaha. Na wakati ukienda, nenda ukimtukuza Mungu. Lakini uwe na malengo ambayo utayakiri kwamba hichi ni cha muda tu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo na sisi tuna fursa, ndugu zangu. Kila mtu ana fursa. Watu ni fursa. Chochote ulichonacho kidogo ni fursa. Maandiko yanasema Yesu wanafunzi wakamwambia, hapa ni jangwani, hapa ni nyikani, hamna duka, hamna chochote. Waage watu waende, kila mtu akapambane na njaa yake. Yesu akawaambia, wapeni chakula. Wakasema hamna chakula hapa, lakini kuna mtoto mwenye vijisamaki na mkate. Haleluya. Unajua unaweza ukaona uko jangwani, familia ni jangwa, EngareNairobi ni mahali pabaya. Naweza nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu kipo cha kukusaidia, haujakiona tu. Haujakiona. Uko na kitu ambacho bado hujakijua. Na ili ujue neema iliyoko juu yako, inatakiwa upate muda wa kuomba. Hallelujah. Maana maombi kwenye Isaya mlango wa 45 mstari wa 2 na kuendelea, pale anasema hivi, nami nitakupa hazina zilizofichwa za mahali pa siri. Utajiri wetu na mafanikio yetu vilikwisha kuwepo tangu kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia, lakini kwenye ulimwengu wa roho vimefichika. Haleluya. Nini kinaficha utajiri wetu na baraka zetu? Ni laana. Laana ni nini? Ni matamko mabaya yanayoachilia uharibifu ama mabaya katikati ya watu. Kwa hiyo uchawi sio uchawi, ni aina ya laana. Uchawi, hata mtu anayelaani tu ni sawa na mchawi. Kwa sababu mchawi halogi sijui kwa kufanyaje. Anachofanya mchawi ni kulaani maisha yako basi. Mchawi anapoenda kwenye madhabahu yake anafanya kazi ndogo tu, kulaani maisha yako, kulaani kazi zako, kulaani afya yako, kulaani. Kwa hiyo akishaachilia ile laana unaweza kupatwa na mabaya. Hakuna cha tofauti ambacho anafanya mchawi, hakuna cha zaidi ya hiyo. Unapoona irizi ni amelaani, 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 akaachilia hizo laana kwenye irizi, afu akaweka hapa, maana yake ametua malaana hapa. Kwa hiyo chenye nguvu sio irizi, chenye nguvu sio madawa, chenye nguvu sio matunguri, chenye nguvu ni maneno yaliyotamkwa juu ya vile vitu. Hallelujah. Hallelujah. Sasa laana zinapokuwa juu ya mtu zinafanya nini? Zinafunga ufahamu wake. Kwa uwezo wa kufikiri kwamba kuna mikate hapa na samaki inaweza kusaidia mtu hataona.
Uwezo wa kufikiri kwamba nimeshafanya vibarua kwa muda mrefu, hebu na mimi mwaka huu vibarua ninavyofanya nikusanye hapo angalau 500,000 tu, Mungu nisaidie. Nimefanya vibarua kwa muda mrefu, ninaomba mwaka huu vibarua ninavyofanya nikusanye 500,000 tu. Sitaacha vibarua, lakini wakati nafanya vibarua nikirudi Jumamosi nitakuwa naenda kwenye shamba langu. Sasa unakuwa kibarua ambao unapata hela nyingi, lakini huna akili ya kufikiri kwamba na wewe unaweza kulima. Sasa ni kweli kwamba hauna akili? Akili unazo lakini zimefungwa. Uko kwenye nyumba ya kupanga, lakini hela unayopata una uwezo kabisa kujenga nyumba yako, lakini hiyo akili hauna. Ni kweli kwamba hauna? Ipo lakini imefungwa, haiwezi kufikiri kuhusu kesho yako. Sasa nini kinafunga akili? Laana. Laana ni nini? Matamko mabaya yanayotamkwa juu yako. Yawe yametamkwa kwenye madhabahu ya kiganga, yawe yametamkwa kwenye madhabahu ya kichawi, yawe yametamkwa juu ya watu ambao wamewadhulumu na kuwaonea, yawe yalitamkwa juu ya wazazi wako. Sasa kiwango cha kufungwa ufahamu kwa wanafunzi wa Yesu kilikuwa kikubwa kuliko cha Yesu. Yesu akawaambia, leteni. Mbona mnasema hakuna chakula? Leteni. Sikiliza, wakati sisi tunaona jangwa, wenzetu ambao wamebarikiwa wana uwezo wa kuona mafuta na gesi na madini yaliyoko jangwani. Wananunua majangwa yetu. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kilichopo katikati ya jangwa ambacho sisi hatuoni. Kwa nini sisi hatuoni? Kuna laana imeyafunga maisha yetu. Hapo ni ngumu kuelewa, lakini ukweli ndio huo. Unamuuzia mtu kitu chako, baada ya miezi 6 unatamani kumnyang'anya. Kwa nini? Wakati uko nacho haukuona thamani yacho. Wakati amekichukua ndio unagundua kilikuwa kizuri. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wako haukuona uzuri wa kitu ulichokuwa nacho. Na kama hujanielewa, angalia alichokifanya Yesu. Yesu baada ya kupokea samaki na mikate alifanyaje? Hakuomba, alivibariki. Biblia inasema Yesu akainua namna hii akavibariki. Alivyovibariki nini kilitokea? Vikaongezeka. Kwa hiyo katika laana kuna maongezeko, katika baraka kuna maongezeko. Haleluya. Kwa hiyo naongea na mtu mmoja ambaye ataamka kila siku asubuhi alibariki shamba lake, aseme wewe shamba, kwenye shamba hili nitajenga nyumba, kwenye shamba hili nitanunua gari, kwenye shamba hili nitasomesha watoto. Hili ni shamba langu ambalo Bwana amenipa. Mahali hapa ndipo ambapo nitapatia utajiri katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mtu mmoja ambaye ataamka asubuhi haibariki hiyo kazi, aseme ni kweli naumia, lakini kwa hivi vibarua nitamuona Bwana. Ni kweli nimepewa hii hela kwa matukano. Unanitukana, nitukane. Unamwambia hivi bosi wako, maliza matusi yote, maana kesho mimi ndio nitakuwa na kuajiri wewe. Kwa hiyo tukana vizuri, maana kesho hichi kibarua kitanitajirisha, nitakuwa juu zaidi yako. Bariki, bariki, bariki kila unachokifanya kibariki. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kwa nini unapitia pagumu kwenye kazi yako? Ni kwa sababu hakuna siku unasema mema juu ya kazi yako. Ni kunungunika tu, kulaani tu, kulaumu tu, kuhukumu tu. Kila unachotamka juu ya kitu unachokifanya unapanda mbegu. Haleluya. Kwa ndugu zangu, tunapoongea kwa habari ya fursa, kila mahali ulipo pana fursa. Chunguza, kuna fursa gani inayoendana na wewe hapa EngareNairobi? Chunguza. Mandoreboshika agatapasa. Kuna fursa gani iliyopo pale eneo lenu la nyumbani? Kama kuna maombi unataka kuomba, omba tu. Mwambie Mungu, nifungue akili zangu, nifunulie kujua ni nini cha zaidi kinachoweza kufanya zaidi ya kuuza marage. Ni nini cha zaidi ninachoweza kufanya nje ya hichi kibarua? Ni nini cha zaidi ninachoweza kufanya? Mungu nifunulie kujua ni nini cha zaidi kilichoko kwenye ile eneo Ukienda, Mungu nifunulie kujua ni nini cha zaidi kilichoko pale Arusha ambacho naweza kukifanya nikiwa hapa. Haleluya. Fanya hivi, sema e Bwana Yesu. Fanya, sema e Bwana Yesu, fungua akili zangu, fungua akili zangu, nipe kujua baraka zilizonizunguka ili nikaziishi. Nipe kujua baraka zangu zilizofunikwa na giza, zilizofichwa, nipate kuzipata na kuzimiliki na kuzitawala kwa jina la Yesu. Haleluya. Hayo ni maombi tunatakiwa kuomba kila wakati. Umewahi kukaa ukasema nilikuwa wapi? Nilicheza na pesa. Kwa hiyo kila mahali unapokuwa pana fursa, na kitu kikubwa ambacho unataka kufanya kila wakati ni kupeleleza kujua fursa zilizopo kwenye eneo. Bwana apewe sifa. Na njia za kutambua fursa kulingana na masomo ambayo tumeandaliwa, wanasema changamoto ni sehemu inayomsaidia mtu kutambua fursa zilizopo. Mara nyingine, okay. Turudi kwa mfano ule rafiki yangu. Changamoto ya kufukuzwa nyumbani ilifungua akili. Ya. Vijana wenzangu mlioko mahali hapa, yaani huko kwa mama asubuhi, mchana, jioni, wewe kufanikiwa ni ngumu sana. Wamama mlioko mahali hapa, yaani umekumbatia litoto lako la kiume likubwa. Mwanangu uko wapi saa hizi? Wewe ni mke wake. Unauliza uko wapi, wewe ni mke wake. Hata kuku tu katoto kakikua anafukuza. Wazungu wanasema utakuwa accountable. Utatoa hesabu. Wamama unaokumbatia matoto makubwa ya kiume, unamfunikia na chakula, ni mume wako. I said bro, wazungu wanasema ukitoka kwenye comfort zone akili inafunguka. The more kwa kadiri ambavyo unapetiwa petiwa, kadiri ambavyo unahudumiwa, kinachotokea unanenepeana, alafu unakuwa lizembe lizembe tu. Mwanaume eleweki ni mwanaume, eleweki ni mwanamke, yuko yuko tu. Kisa nini? Mama akakumbatia. Na wewe ni mama mpumbavu. Fukuza, mfuatilie tu kwa mbali. Fuatilia kwa mbali, ile jamaa limerudi hapo. Fuatilia kwa mbali, lakini fukuza. Fukuza. Mmewahi kufuatilia? Kwanza ninyi wa mama wakubwa wakubwa na wababa, mmewahi kufuatilia wazazi wenu walivyowalea? Wazazi walifukuza watoto, nenda kwako, mara amenyimwa chakula, mara kidogo kitu kidogo kimeharibika, ni wewe. Kila kitu unatuhumiwa kwa mambo ya kijinga jinga mpaka mwenyewe unaondoka nyumbani. Ukiwa mgumu hauondoki, umekuja mara umechelewa saa 12 mlango umefungwa na ufunguliwi. Sasa unapata shida, lakini baadaye kumbe ni baba anataka uondoke na wewe ukapambane. Tunaambiwa changamoto ni mlango wa fursa. Tai anatengeneza kiota chake na miba kwa sababu mbalimbali. Sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni ulinzi. Kwa hiyo kile kiota cha tai kinapokuwa na miiba miiba mingi, angalau hata nyoka akija ashindwe kuingia kwa sababu ile miiba inatoboa. Sababu akishatengeneza na hiyo miiba, kule ndani anaweka manyoya, manyoya mazuri. Kwa hiyo Akiweka pale vifaranga vyake akivitotoa vinakula bata kule kwenye manyoya, vina enjoy sana. Vikianza kuwa vikubwa vikubwa, kila akija anapunguza manyoya, anapunguza manyoya. Kadiri anapopunguza manyoya, kunaanza kutoboa toboa. Manyoya yakiisha vinatoka vyenyewe, kila mtu akatafute maisha yake. Sio kama mnanielewa? Kwa hiyo tai anatengeneza kiota chenye miba, maana anajua hao watoto wangu kuna saa nitawapetipeti, kuna saa nitawakumbatia wawe na joto, na kuna saa nitawatoboa ili wapate akili ya kwenda kujenga kwao. Haleluya, haleluya. Sasa naongea na mama mmoja na baba mmoja ambaye anakumbatia litoto lake tu hivi mpaka limeota mandevu, ni hivi tu, hivi tu, hivi tu, linakuwa lijinga lijinga. Watu wanaofanikiwa ni wale watu ambao wanakimbia chakula cha mama. Ukilala na njaa mara moja, kesho hutalala na njaa. Kwa hiyo changamoto ni fursa. Unaona watu ni wazembe wazembe, wape changamoto. Zuia kumlipia kodi, airisha kumnunulia chakula, mtu apate akili. Haleluya. Kama tuelewana, tupigane mikono. Wewe cheka cheka na mtoto wako, atakutapeli. Nini kinaua sasa hivi wazazi? Ni watoto. Wewe zamani uliwahi kusikia mzazi ameuliwa na mtoto? Hapana. Wazazi wa zamani hawakuuliwa na watoto wao. Wazazi wa zamani walisaidiwa na watoto wao. Kwa nini? Waliwajengea misingi ya kujitegemea. Kwa hiyo walirudi nyumbani wakajenga, walirudi nyumbani wakaleta chakula, walirudi wakaleta msaada. Wewe unafuga mtoto, unamlea ovyo ovyo, unampetipeti kama sijui ndo mume ndo mwana ndo mke, linakuwa lijinga, halijui kutafuta hela, amekaa kidogo huko, mama, yani nimepata ajali mbaya, nataka kufa na nini na nini. Unatuma hela, anakunywa, sio hela za ajali, anakunywa. Amekaa kidogo, sijui baba nini nini, anawadanganya. Kwa nini? Kwa sababu mmemjengea utamaduni wa kumdekeza watoto. Bwana Yesu asifiwe. Usideke, usideke. Haleluya. Mmenielewa rafiki zangu? Kwa hiyo Roho Mtakatifu saidia, sije nikakosea kuongea. Maana unajua kwa nini watu wanajiuza sasa hivi? Hawajui kuuza chochote. Roho Mtakatifu saidia. Ukienda dukani nenda na mtoto wako. Haleluya. Wamefunga shule, ukienda Rondrosi, panda shika robo 4, wape robo 2 nao wapambane. Mfundishe mtoto wako kutaabika, utakuwa umemjengea msingi mzuri wa maisha. Mfundishe mtoto wako kuangalia movie na TikTok. Mnunulie mtoto wako simu ya kutouch, utavuna unachopanda. Muda ni rasilimali, ardhi ni rasilimali, uvuvi, mifugo, misitu, uchimbaji madini, viwanda ni rasilimali, ujenzi. Unajua, nimegundua kumbe mtu anaweza kutengeneza banda la kuku akauza bwana. Banda la kuku, na sisi tumezungukwa na maviwanda hapa. Unaweza ukawa muuzaji mkubwa wa mabanda ya kuku haya ya wastani, ukapeleka Sanya, ukapeleka wapi kule Boma. Tafuta kwenye eneo lako kuna kitu unaweza kufanya. Mambo yanayochangia kupoteza fursa ni kulalamika, uvivu, mazoea, kukata tamaa, woga na hofu, kukosa maarifa. Haleluya. Nizungumze mambo machache. Kulalamika nimeshasema, sio mtu wa kulalamika. Mimi ni mchungaji, hata wewe rafiki yangu. Tunapoanza kufanya jambo la msingi, kuna saa unamuona kabisa kwamba Ashimu hapa atakuwa msaada.
Unakuja unakuta tena analalamika. Unasema kweli aisee, Hashimu anafanya kazi, ila maneno sasa analalamika. Mwisho wa siku unapoteza fursa. Unakuja unapata kitu chochote kinatokea, unakosa. Hakuna mtu anapenda kulalamikiwa, hata wewe hata mimi. Na Mungu hapendi kulalamikiwa. Lakini kuna tofauti ya kulalamika na ya kupeleka hoja. Kwa sababu unaweza ukafanya kazi ya mtu akawa anakuonea. Asa kulalamika ni ile unaposemea pembeni kwa kila mtu, wapi wapi. Lakini kuna kupeleka hoja, kumwambia bwana bosi Hashimu nimefanya kazi hapa kwako, huu ni mwaka wa 5. Nimejitahidi na wewe mwenyewe umeona matokeo. Lakini mshahara wangu unaniumiza, niongezee. Hiyo ni tofauti na kulalamika. Bwana apewe sifa. Malalamiko sio mazuri. Sasa uvivu ni jambo la asili. Njia ya kukabiliana na uvivu ni kujilazimisha. Lakini kuna uvivu pia wa kushambuliwa na adui. Mimi najua, mimi ni mchungaji. Mtu ambaye ni chapakazi anakuambia sijisikii kabisa kwenda dukani. Kila nikiamka hivi mchungaji, yani sijisikii. Nasikia tu kitu kinaniambia usiende. Nikikaa pale najikuta nasinzia tu. Yako hayo maroho yanaachiliwa juu ya watu. Unasema mtu ni mvivu ni, lakini unakuta amepigwa. Mtu ambaye ni chapakazi unashangaa ni mzito, kila kitu ni kizito, uzito kuanzia rohoni mpaka mwilini. Unapoona hali kama hiyo, rudi madhabahuni, ikatae hiyo hali kwa maombi. Haleluya. Jilazimishe kwa kuweka mikakati, mipango. Jilazimishe hata kwa kutafuta mtu, mwambie nisukume, naomba uniamshe, niamshe na mimi. Ukiona siamki nimwagie maji. Weka tu kitu ambacho kitakufanya ujisukume. Utajisukuma kwa wiki moja tu, mwili utazoea, utaendelea. Haleluya. Sasa mambo ambayo nitaka kuyasemea matatu. Kukata tamaa. Ndugu zangu, kama kuna hali inayowatesa watu sasa hivi, watu wengi wanakata tamaa. Mambo yamekuwa magumu, watu wanakata tamaa. Watu wanakata tamaa. Hakuna kitu mtu anafanya, anaona kimekuwa kigumu. Anafanya hichi, anaona kimekwama. Vita kwenye familia, vita kwenye ajira, anapambana na hili, anashangaa tena ameugua, anaenda hospitalini, anaambiwa taarifa ngumu. Anashambuliwa kila upande. Mtu anaanza kuona kama nafanya ya nini? Yaani mpaka inafika mahali mawazo ya kufa yanaanza kuja. Ndugu zangu na rafiki zangu, unapofika hatua unajisikia kukata tamaa, tafuta mtu wa kusema naye. Haleluya. Rafiki yangu mmoja, niko nimeingia kwenye huduma tu hii, huduma ya TikTok. Baada ya kama siku 3 hivi ananishuhudia, ananiambia nilikuwa nimekata tamaa kabisa. Ananieleza alienda kwa watumishi, wakashindwa namna ya kumsaidia, maana wanamjua ni mtu wa imani, ni mtu aliyesimama katika Bwana. Kwa hiyo hata alivyoenda kwa mtumishi mmoja ambaye alimtaja ni mtu mkubwa sana, akamwambia sasa wewe nakuombea nini? Wewe kaa tu hapa madhabahuni, wewe ni wa Mungu, Mungu ashakusaidia. Lakini akawa ni mtu wa kunungunika. Ashukuriwe Mungu, anasema nimemshangaa Mungu sana. Ninakuja tu hapa kwenye mtandao, Mungu amebadilisha maisha yangu. Na anashuhudia. Na akaweka nadhiri fulani kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Sasa ndugu yangu, namna ya kukabiliana na kukata tamaa, uwe na mtu. Uwe na mtu wa kutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama una mzazi mzuri, mshirikishe. Mzazi ambaye sio kama mzazi wako sio wa hivyo, mshirikishe. Mshirikishe. Mwambie anajisikia kuchoka. Mwambie hivi, atakusaidia. Haleluya. Unaweza kumshirikisha mlezi wako wa kiroho. Kitakachokuua na kukata tamaa ni kukosa mahali pa kusemea mapito unayopitia. Ukishasema psychologically, kisaikolojia, ukisema tu ushindi umetokea. Haleluya. Haleluya. Lakini njia nzuri ya kutokata tamaa, jifunze kukimbilia kwa Bwana. Haleluya.
Mimi naonaga watu wanakuja kwenye maombi pale kanisani. Nimekuwa nikiwashuhudia mara kwa mara. Alafu saa nyingine naumiaga. Kuna mtu naonyeshwa kabisa kuna jambo baya linampata. Kuna mmoja kiliniuma sana. Mpaka sasa hivi maumivu hayajaisha. Kwa sababu Mungu alinionyesha juu ya maisha yake. Akanionyesha kwa undani juu ya maisha yake. Nikamwambia tukaomba, nikamwambia tena tukaomba, nikamwambia tukaomba. Siku moja saa 5 za usiku niko naomba, nasikia Roho Mtakatifu ananiambia mtafute, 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 mtafute. Hayuko salama. Namtafuta. Uko wapi? Akaniambia. Nikamwambia rudi nyumbani. Nikamsemesha alichoniambia Mungu. Nikamweleza kwa undani. Analia tu. Nikampa maelekezo. Basi siendelee. Ila naambia kitu rafiki zangu, Mungu anatupenda sana. Na Mungu anatufuatilia mno mno kuliko sisi tunavyoweza kujua. Halafu cha ajabu, pamoja na madhaifu yetu, mtu anayemwambia habari zake sio mlokole, lakini kiwango ambacho Mungu amemfuatilia, mpaka siku moja nikamuuliza, una nini na Mungu? Uliwahi kumfanyia nini Mungu? Kwa sababu Mungu anamfuatilia kupita kawaida. Lakini unapokata tamaa, kimbilia madhabahuni kwa Bwana. Kimbilia kanisani, utakutana na msaada wa Mungu. Haleluya. Kimbilia mahali ambapo kuna uwepo wa Mungu kwenye maombi. Mungu atasema na wewe na Mungu atakuvusha. Haleluya. Jambo la pili linalochangia kupotea kwa fursa ni woga na hofu. Usiogope kutapeliwa. Usiogope kutapeliwa. Usiogope kupata hasara. Hata kutapeliwa ni sehemu ya fursa. Hata hasara ni sehemu ya fursa. Mtu yoyote anayeweza kupenya miamba, mtu yoyote anayeweza kushinda kwenye vita ya kiuchumi ni yule anayejua uchungu wa kutapeliwa, ni yule anayejua uchungu wa kupoteza, ni yule anayejua uchungu wa hasara. Ukishajua yote, unakuwa umekomaa, umeiva kwa ajili ya hatua mpya na viwango vipya. Haleluya, haleluya. Wewe haujawa tajiri kama bado hujawahi kupitia hayo mapito ya kutapeliwa na kufanyiwa kitu kibaya. Uoga wako ndio umaskini wako. Tunaelewana? Usiruhusu umaskini wako ukaletwa na woga. Fanya, ukikwama fanya. Sikiliza, ukipoteza pesa utakuwa umepoteza pesa, lakini utakuwa umepata akili. Wakati mwingine utatumia njia nyingine. Lakini changamoto ya tatu katika kupokea fursa ambayo inaweza kutusaidia hapa juu kwenye woga ni kukosa maarifa. Usiogope, lakini ili usipigwe, tafuta maarifa kwa waliokutangulia. Sasa changamoto ya matajiri wengi, anakuelekeza na anakupiga. Umewahi kuelekezwa na mtu namna ya kupata mkopo? Anakuelekeza, anakuelekeza, alafu pale mwisho na yeye anavuta hapo kiasi chake. Watu anakuelekeza benki, anakuelekeza, alafu hapo mwisho anakuambia sasa jamani, so kwa nini wewe umechukua milioni 10, nisaidie hapo hizi 2. Wakati unapambana na hizi 8 tutasaidiana marejesho. Alafu anarejesha moja moja, arejeshe. Umeelewa hiyo? Kama umeelewa nipigie mkono. Kwenye kikoba unaelekezwa vizuri. Alafu unakopa, kumbe anakuelekeza ili umkopee na yeye. Sema sitazamini watu kizembezembe. Wazamini, mnanielewa? Hebu nizamini jamani. Daktari anacheka. Nizamini tu jamani, zamini eh? Kwani wewe ni mama mzamini? Alafu kidogo unasikia jamaa kasepa. Unasikia kasepa, mzamini ndio unalipa deni. Oh, wazamini, haleluya. Mbona nani Jessica amecheka sana? Ushawahi kudhamini mtu nini?
Unajua kuna ule msemo unasema utajijua na utajibeba. Kila mtu ajibebe. Unajua bwana, hii bwana mimi nilikuwa sina mpango kukiongelea, lakini kwa sababu imekuja inawezekana hiyo nayo ni Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu ananiambia sasa niseme kwa habari ya baba mdhamini na mama mdhamini. Rafiki yangu.